Kumbe baba.
Vipi? Uko wapi?
Wapo wapo.
Kivuli cha malezi kimepotea kwenye dunia, wajukuu wanakimbiza tamaa, wakisahau heshima na upendo.
Shoga yangu, sasa kukuuliza, mume wako ana tatizo gani?
Shoga yangu, wewe acha tu. Ana nini? Ana tezi dume, katoka kufanya operation nakwambia, endapo inahitajika akae mwaka mzima bila tendo. Siwezi shoga yangu, najua mimi binadamu na mtoto wa kike pia natakiwa nile nishibe tena haswa, yaani nishibe mara mbili. Nadhani mwenyewe hapo umeelewa.
Kwani katimiza miaka 40?
Atimize wapi? Kwenye familia yao hiyo. Familia ina matatizo kibao, basi na magonjwa ajabu ajabu anayo. Kwa naona kama vile kalisi kwao. Za saizi shemeji.
Salamu. Hiyo nguo uliyovaa ni ya kulalia au ni ya kushindia?
Wewe kama nani unauliza hivyo? Umemwoa yule? Au unamhudumia?
Siongei na wewe. Hivi sasa hivi hamtambui kabisa nguo za kuvaa, mnaamua tu kuzurura mnapojisikia, si ndio? Eh? Unatoka kabisa hivyo mtoto wa kike. Mke wangu. Hilo dela unajua kabisa heshima yake lazima lishuke chini. Haya, imekuwaje umelinyanyua mpaka juu? Yaani unaamua kuacha tu mapaja nje unavyojisikia, si ndio?
We baba vipi? Unataka nilipuke? Joto kali ndio maana nimetoka nje kidogo nijitandaze. Si unajua tena maupepo ya mzungu hayo. Sio kama upepo wa Mungu. Kwa niache kidogo wewe ingie.
Hujui mke wa mtu anatakiwa ajistiri namna gani? Eh? Kila mtu hapa anapita sasa, mapaja yako yote yako nje. Haya, ikitokea amekutongoza, utaanza kusema hawana heshima.
Baba, niangalie chini mpaka juu. Mimi mzuri wewe. Kwanza, si ndio vizuri wanitongoze ili wanisaidie kunikizia haja zangu. Wewe unanisaidia nini humu ndani? Si umekaa kama mzigo.
Sawa. Ni kweli bado ni mabinti wadogo sana nikiwatizama. Lakini nikiwaangalia maziwa yenu sio Victoria tena. Wewe Nyasa, yule Tanganyika. Yaani kiasi kwamba yamelala kama soksi za Bakari Nondo Mwamnyeto. Funga funga unbeaten.
Wewe baba, liache lilale. Halina mifupa ili. Kwa hiyo lazima lishuke kawaida tu. Kanyonya mwanao na wewe ukiwemo pia. Kwa hiyo na wewe umechangia kwenye ushukaji wa iliziwa baba. Kwa hiyo asikutoke sana. Wewe nana kama unataka kunishusha heshima, ndio limelala toka lisimame, lina mifupa ili. Kazi yake kulala baba.
Sawa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hebu nipatie maji ya kunywa.
Dasuzi, njoo na maji ya kunywa.
Be. Haya.
Ninaweza kuuliza swali? Hivi chakula ambacho kimefunikwa kinapelekwa mtaa wa pili na chakula ambacho hakijafunikwa kinapelekwa mtaa wa pili, kipi kina hatari ya kuingia wadudu na vumbi kikahatarisha afya ya mlaji, na kipi kinaweza kumfanya mlaji akawa salama?
Kilichofunikwa.
Sasa unaona nini?
Anamaanisha kwamba chakula ambacho kimefunikwa kinaheshimika na kilicho wazi hakina heshima. Na ukijistiri utapata anayejistiri, na usipojistiri utapata msela mwenzako. Unaweza kukaa pia na wewe, nafikiri mada hii inakuhusu. Na unapokuwa hujajistiri, Mwenyezi Mungu na Mtume wanakulaani kila hatua moja ukitembea. Na ardhi pia nayo vile vile inakulaani unaikanyaga. Sijui mnalifahamu hilo? Kwa mfano, akikukataa rais wa nchi na akikukataa mtume ambaye anatambulika katika ulimwengu mzima, afadhali ya ipi?
Afadhali akukatae rais.
Afadhali kwa rais eh?
Wewe kila kitu unaguna, muone.
Na maanisha kwamba huyu ameguna, huenda akawa hafahamu, na wewe pia ukawa huenda ukawa ufahamu, lakini ujifanye mjuzi. Lakini huyu afahamu, lakini mjuzi zaidi. Lakini huyu amejibu vizuri maswali yangu, si ndio? Amejibu vizuri kabisa. Haikukataa mtume, dunia nzima imekukataa. Akikukataa rais wa nchi, unaweza kutoka nchi hiyo kwenda nchi jirani ukapata uhamisho ukafanya makazi yako. Kwa hiyo ni vizuri mkajistiri kama ambavyo leo mmejistiri, mashallah, mmependeza, mnaonekana wanawake wa thamani zaidi. Na yule mwanamke ambaye hajistiri, hata nguo yake akitoa namna hii anakuwa na nuru katika mwili wake. Lakini yule ambaye hajajistiri akitoa nguo, mwili wake unaonekana kama bati tu lililochakaa. Sawa jamani? Lakini pia huyu Mima ni binti ambaye marehemu baba yake na mimi tulikuwa karibu sana. Tumeishi vizuri na alikuwa mwanafunzi wangu wa madrasa, alikuwa akifanya vizuri, ndio maana mnamuona amejibu vizuri tofauti na nyinyi. Kwa hiyo mwanzo wa kujistiri ni mzuri, endelea kujistiri namna hiyo. Sawa eh? Natakia kila la heri.
Kivuli cha malezi kimepotea kwenye dunia, wajukuu
Hebu nifungue kwa kwanza, mimi naona joto hapa. Sheshe.
Mimi naona alikuwa ananipotezea muda tu.
She bongo. She mjini hapa. Hiyo sheshe nakuja kufuata ubwabwa tu hapa ndege huko. Joto jamani. Hivi nyinyi mko msikini unapojisikia mimi?
Afu shoga yangu. Hivyo ustazi nilikuwa namuona kuangalia jicho la mahaba huyo.
Mwenyewe nilikuwa nimeona. Kwani hajaacha namba?
Yule ustazi hana hata njaa ya wanawake, usimfikirie kama unavyomfikiria.
Wewe tena ustazati kwa kuwa umesoma kwenye madrasa yake.
Sio vizuri kuwasema mashehe, mtapata laana.
Ah, shoga yangu, mimi hapa pananitosha. Maana hapa pananifikisha.
Haya bwana shoga, safari njema.
Mumeo na maneno.
Sehemu zo nachoka, yani naenda sijui siku hata nitaona nilipiga nilizabe mpaka kufa.
Usifanye hivyo udugu, utapata kesi.
Wewe acha sasa, ndo nitafanyaje tena?
Vipi kesho tunatoka?
Tunatoka shoga.
Mumeo.
Mume shoga yangu kama udugu wangu tu yule.
Ah.
Hivyo sasa samahani, lakini kama nitakukwaza naomba unisamehe.
Hamna shida.
Hivi kweli hujawatamani kweli vijana ndani mle? Maana wale jinsi wanavyokaa mipaja nje, miguu wanajipweteka pwete.
Bibi, hii sikujia haya. Mwenyezi Mungu anasema kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala takurubi zina, msikaribie zinaa, hakika zinaa inatia ufakiri, zinaa inaleta maradhi, zinaa inaleta mikosi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa matatizo yote mimi haya ya nini?
Kweli.
Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi nimefuata mambo ya khairati mundani, sikufuata mambo mengine.
Ujue wale wanasungura sungura wale.
Sungura sungura maana yake nini?
Wale wanacheza na akili za watu.
Watacheza na akili za watu kweli bibi. Hujaongea uongo, lakini hawezi kucheza na akili za Mwenyezi Mungu.
Lakini nilichokiona ndani mimi nimeona mabinti wanajistiri vizuri tu. Wamevaa vizuri, wamevaa kidini, wana adabu, watulivu. Sijaona kingine mimi. Ila inshallah Mungu ataniongoza. Atanipa kila maarifa. Nitawanasa tu.
Amina.
Nitawafuatia kwa ukaribu.
Sawa.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Yaani sisi wazee hamtusikilizi. Mpaka waje mashehe ndio mnawaogopa. Na leo mmetiwa adabu. Mmeipata wenyewe. Ha? Wala haula wala kuwata. Hivi ushehe hakunidanganya mimi mtu mzima jamani? Eh? Angalia walipo wako bwete, hawana hata nguo. Wako kwenye swimming pool ya kuogelea. Ama kweli jamani, Ibilisi ana nguvu zake. Yaani mpaka shehe Ibilisi amemshinda. Yaani mimi huyu shehe ni ndio maana nikamuuliza, hivi wewe hawa wasichana hukuwatamani? Eh? Lakini jinsi walivyokuwa pale bwete, lazima tu uzalendo utamshinda tu shehe. Yaani mimi hata sielewi vijana hatari.
Hey! Mbona shehe? Sisi ndo watoto 2000 bana, tuna akili kama AI. Hey, hey! Uku!
Jamii inalia, mapenzi yamekuwa majeraha, wamekimbiza sura za dunia, wakisahau moyo wa kweli. Oh, bibi analia, kuona watoto wakipotea.
Odi. Wenyewe humu ndani. Haki ya Mungu. Kumbe wake za watu ndio mko vizuri hivi. Haki ya Mungu, wake za watu ni wazuri. Yaani watamu, yaani watamu mno. Yaani sasa hivi Nula sikufichi. Yaani sasa bosi wangu akinipa mzigo wa sabuni, bwana peleka sabuni kwa wateja, siendi. Nakuja huku nashinda. Unanipa burudani zile ulizonipa juzi. Wallahi nasema yani nakuja huku unanipa burudani. Nashinda huku mtoto unanipa miuno ulionipa siku ile. Kiukweli nimeenjoy. Sijapata usingizi, nikaona panachelewa kukucha.
Karibu. Alikwambia kuwa hajaolewa?
Aliniambia kwamba ameolewa. Pia aliniambia kwamba wewe hautakuwa na tatizo lolote. Na hata kama umekufumania hautatoa reaction yoyote kuhusu wewe. Kwamba ataeleza alikuwa ananilipa kuhusu deni langu ambalo alikuwa.
Ulikuwa unamdai bei gani?
Nilikuwa namdai 1500. Haina haja ya kunilipa hiyo pesa. Ingali kwamba mimi na mke wako tushamalizana kuhusu deni langu. So kuwa na amani bro. Sina haja ya hiyo pesa yako, wala sihitaji unilipe.
Kaka, hili ni jasho lako. Sawa? Na kile mlichokifanya ni zinaa. Kwa hiyo usitake kulinganisha mtaji ulionao wa biashara yako na zinaa ulioifanya. Kwa nini unanizidi nini cha maana? Eh? Labda basi ingekuwa unanizidi muonekano au unanizidi fedha. Wewe unanizidi nini cha maana mpaka uamue kumchapa mke wangu? Eh? Brother, ile sehemu ambayo wewe ulikuwa unaitumia mimi nimeitolea mahali. Mimi nimeumia kwa ajili ya ile mali ambayo wewe umeitumia. Brother, kitanda changu, nyumba yangu, mke wangu, unaamua kukifunua funua kipochi cha manyoya cha mke wangu jinsi unavyojisikia, bila hata aibu, bila hata kuogopa. Mbaya zaidi kwa sababu ya 1500 deni la sabuni. Kaka, umeniumiza. Brother, umeniumiza sana. Si kama sina cha kukufanya, lakini kwa sababu nina busara, nikiamini kuwa yule ni mwanamke tu. Nachokukumbusha, usije ukamfanyia tena mwanaume mwingine hiki kitendo ulichonifanyia mimi.
Ni kweli najua nimekosea sana brother. Nimekosea sana. Lakini kwa upande wangu bro, kama nilivyokueleza mwanzo, ilikuwa ni masuala ya kulipana katika madeni yetu ambayo tulikuwa tunakopeshana. So alinilazimisha, sikufanya kwa dhamira yangu.
Amekulazimisha. Labda wewe mwenzetu ya kwako ina mabega. Ya kwako ina mabega?
Hapana brother, haina mabega.
Sasa kwa nini unasema umelazimishwa? Kaka, ile uliofanya ni zinaa. Kama wewe ni Mkristo, tafakari njia zako. Na kama wewe ni Muislamu, hivyo hivyo tafakari njia zako, kwa sababu zinaa ni dhambi.
Bado sina fadhali, safari yangu bado ngumu, mwenzako gali misiendi, sijapataga fundi, yani si shwari, hali si hali, napitia magumu, sisijua hata wikendi, nalia kama bundi. Sa vipi wamekunyamazisha wenye naso wenye jeuri, mimi sikukuridhisha amnazo, yani sifuri na namba umebadilisha, Insta DP kuna kivuli. Hivi unanifundisha au unanionyesha kiburi? Miwa kujimaliza, mwambie kaniacha sijaona kasoro, ndo maana ananiumiza. Mwambieni nampenda leo mpaka tomorrow, ajua ameniacha.